Bwana chukua mzee wa VAR MCHOME Mapovu. Mnyama kabisa. Leo umekuja kishehe kabisa kwenye uzinduzi wa jezi za Young Africans. Kwanza asalamu alaykum.
Alaikum salam. Kwanza umenisalimia vizuri, chukua 10,000.
Tajiri umepoa.
Leo na hela. Bado kapita.
Tuokoteshe.
Leo ya kuokotesha umenisalimia vizuri.
Ah bana.
Haya, okota okota ndugu yangu.
Sawa tumeshaokota. Vipi lakini?
Alhamdulillah.
Heri.
Alhamdulillah.
Bana, uzinduzi wa wananchi, jezi zao wamezindua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu so far. Tukianza kuzichambua moja moja, kwanza umeiona jezi ya home ambayo ni ya kijani. Umeionaje ubora wake?
Mwanangu, Yanga always the great. Yaani Yanga wako bora maeneo mengi. Ukiangalia hii jezi ya kijani, mimi naongea na mfano jamani.
Wewe toa.
Mnaona hii jezi ya kijani jamani. Hii jezi ukiivaa kokote unaingia nako, ofisini, mahakamani, sijui wapi, kokote unaruhusiwa kuvaa. Ni jezi yenye heshima sana. Kwanza wamerudi kwenye rangi asili. Unajua Yanga hapa nyuma nyuma walikuwa na rangi zilikuwa zina sheki sheki kidogo, lakini msimu huu unaangalia kabisa ni kijani original. Hii ndo asili ya Yanga, na kiukweli hii jezi nimenunua pisi nyingi kuliko jezi rangi nyingine kwa sababu nimeipenda, na kama nimeipenda mimi siwezi kuvaa. Njia pekee itakayonifariji ni kumuona mtu wangu wa karibu kaivaa. Kwa hapa ziko pisi 15 za kijani kwa niaba ya watu wangu wa karibu. Unajua naweza kaongea watu wakajua naigiza. Jamani, mnaziona hizi hapa?
Wakajua
Msije mkazani ni story, ni pisi, ziko pisi 30, pisi 15 za kijani. Mnaziona wanangu?
watu wako wa karibu wanapata mzigo.
Kibegi cha jezi. Yeah, kuna wanangu wako USA wameniagiza baadhi, wakaniambia Mchome tununulie jezi nzuri, rangi nzuri. Kwa mimi nimeipenda ya kijani ndio maana nimewachukulia. Kuna wanangu mtaani naenda kuwapa zawadi. Yaani in short, natamani kila shabiki wa Yanga nimuone amependeza na mtoko wa msimu huu. Nimefanya naloliweza pisi 30 kwa niaba ya mashabiki.
So far ukiangalia sasa kuna jezi ya njano ambayo ni jezi ya ugenini. Umeionaje kwanza? Ile maana ndo inakasheshe.
Ile jezi kwanza, mara nyingi Yanga jezi ya njano wanafanyaga kama masimango. Hawawezi kutengeneza jezi ya njano wasitusimange. Lakini pia nimependa ubunifu, wanatukumbusha. Unajua mimi tarehe 8 hiyo niliamini, mimi nilisema Simba tumekimbia. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna sababu ya kukimbia ile mechi. Na Yanga wametukumbusha tena kwamba jamani, huko Misri fanyeni mazoezi, tarehe 8 mlikimbia. Ndio malengo, kutukumbusha. Lakini mtu kama una akili unaweza kuhisi asu Yanga anatukumbusha hatutukani.
Kwamba tarehe 8
Mlikimbia, na ijayo mjipange, si tunaelewana? Ndio malengo, ndio maana ya hii logo.
baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Yanga wamekuwa ni bila kuwaweka sema mambo yao hayaendi kabisa.
Yanga ametufunga mara 5. In short, hakuna klabu Tanzania msimu ulioisha hajafungwa na Yanga. Kwa anatamani angalau dabi iendelee kuwepo kwa sababu dabi inaenda kufa unajua. Yanga asipokuwa anafanya haya maudhi, dabi inakufa. Mimi nakwambia ukweli. Dabi itakufa kwa sababu Simba tumejilegeza sana kwa Yanga mara 5 mfululizo. Tunaenda Misri, tumejilegeza.
Mmejilegeza au?
Unaenda Misri, badala ya kufanya mazoezi wachezaji wananunua vyuma tu. Wako jimu wanatanua vifua. Unakuja kwenye mashindano ya umodo, unakuja kwenye mpira. Mimi kitu kinanikeraga. We mazoezi wanatupostia wako gym tu wananyanyua vyuma. Uwanjani wakipost tunakimbia kimbia. Sio unanielewa? Unajiuliza tunanyanyua vyuma, tunacheza mpira.
Kwa hiyo jezi ya njano imewakumbusha.
Hii jezi ya njano imetukumbusha kwamba jamani tarehe 8 mlisema na kuna dabi nyingine. Leteni hata ka ushindani. Mimi nawaambia Simba, hii dabi inayofuata tulete ka ushindani, tutawekwa tena kwenye jezi mpaka lini? Yaani tutaandikwa andikwa Simba kwenye jezi za Yanga. Mwanangu inauma.
Lakini wenyewe wamezidi bwana. Sio sheka mabango yanatosha.
Yanga anaendelea kutukumbusha. Mimi scope sikufichi na vyombo vya habari hivi hapa. Niwaambie ukweli. Dabi ya Kariakoo inaenda kufa. Yanga tufunga mara 5, si ndio? Akieneza mara 10 dabi inakufa tayari. Kwa hiyo kabla ya dabi haijafa, ndio maana anatukumbusha kumbusha haya masimango ya kutukumbusha.
Ndio maana hata Simba ameitwa kina Jonathan Sowah, kina Bajaber wale.
Sasa Sowah unaona tayari mechi ya kwanza achezi. Umeelewa vizuri? Huwezi jua hizo dabi zijazo itakuwaje. Huenda dabi zijazo zikamkuta tena na red card kwa sababu yule naye ni red card inayotembea. Unaweza kukutana mechi zijazo ana red card nyingine akatukose. Yaani mimi ni short mshambuliaji Jonathan Sowah sio wa kumtegemea. Unaona kama hii dabi tayari Ateba hayupo. Sowah red card. Tuna Dese Mukwala na Dese Mukwala mabeki wa Yanga hawafanyi mazoezi. Kumkaba Mukwala hawafanyi mazoezi. Mimi nakwambia wana relax kama forward gani sasa yule. Tena hii dabi tukamaliza hatuna town target kwa sababu mimi nakwambia Utaandikwa sana kwenye jezi.
Bwana wewe.
Mimi inaniuma sana mwanangu.
Sawa, jezi ya tatu ni nyeusi hapa. Hii jezi inakuwa na balaa tofauti, round hii wamekuja na mwenge fulani. Unaionaje kwanza?
Kwanza ni ubunifu mzuri na kiukweli hii jezi nyeusi hadi kesho itapanda bei kwa sababu hapa itakuwa inaisha. Kwa sababu mimi naona watu wanavaa za kijani lakini nyeusi ndo wanunua kwa niaba ya mtoko. Yaani ukimwona mtu anavaa ya kijani hapa basi ujue kwenye begi ameweka nyeusi. Yaani nyeusi huwezi kuivaa hapa kwenye uzinduzi. Nyeusi mtu anaivaa na safari zake, anaenda sehemu ya heshima, anakuja siku ya mwananchi. Jezi nyeusi ni kali vibaya mno. Na mimi nimezinunua pia nyeusi nyingi kwa niaba ya watu wangu wa karibu wakapendeze pia.
Yanga wamebadilisha mbunifu wa jezi. So far unawapa asilimia ngapi kwenye jezi za msimu na awamu ambazo zimewahi kupita?
Huyu amerudi kwenye rangi yake kwa sababu ule wa mwanzo alikuwa anatengeneza jezi za gold, unajua. Alikuwa ashafikia kwenye rangi ya gold. Tunamheshimu Sheria Ngoi katengeneza rangi nzuri, lakini alikuwa ashaanza kupotea kwenye asili ya Yanga. Hii ndio asili ya Yanga, njano kijani. Ukiangalia kijani ya mgomba, ukiangalia kijani hii fresh. Ukiangalia kijani ya mwembe, ukijua kijani hii fresh, ina maana Yanga amerudi kwenye rangi yake ya asili. Yaani ukivaa hii jezi ya kijani unaonekana kabisa wewe ni mpigania uhuru. Kwa hiyo ni shoti fresh.
Yanga wameseti standard, wamepanda au wameshuka raundi kwenye ubora wa jezi zao?
Wameboresha, wameongeza. Yaani Yanga siku hadi siku, kadri siku zinavyozidi kwenda, Yanga anaongeza ubora. Kiukweli mimi nawapongeza. Hii jezi kama ningekuwa mimi nazivaa, ningenunua hizi zote 30 nikawa nabadilisha. Lakini kwa kuwa mimi sizivai ndio maana nawapa watu wangu wa karibu kama zawadi, wengine walioniagiza na wasafirishia USA, maana mimi Winga International. Kuna wengine pia wako nyumbani nitawapelekea kama zawadi.
Kama zawadi. Mnakuja kuzindua za kwenu, naamini mnaweza mkawachomoa Yanga Africans kwenye ubunifu.
Na hapo ndo tunakwama. Yaani Simba kinachotukwamishaga ni kujilinganisha na Yanga. Tungekuwa tunatengeneza jezi kwa niaba yetu, kwamba sisi tunatengeneza jezi ni kwa niaba ya mashabiki wa Simba, wala umeelewa vizuri, singeleta shida. Kwa sababu gani? Ukiangalia Yanga wametengeneza jezi, hamna shabiki wa Simba anayoivaa, uiponde uikubali, ili mradi mashabiki wa Yanga wameikubali. Simba tunazindua jezi, shabiki wa Yanga haivai. Ina maana unachotakiwa kufanya kama shabiki ni kununua jezi. Mimi kwa kweli ningekuwa naangalia quality ya jezi zetu, singekuwa nanunua jezi kila msimu. Lakini mimi ni shabiki wa Simba, naangalia logo. Kazi yangu mimi ni kuisupport timu. Siendi uwanjani mechi za Simba. Sio nimeshakuwa star na ufia watanikaba. Kwa njia pekee nayotumia kusupport timu ni kununua jezi. Kwa mimi no matter atazindua jezi ya aina gani, ina muonekano gani, ili mradi ina logo ya Simba, taenda kununua.
Wananchi kama kuna baadhi wana sita sita hivi kununua jezi zao za msimu huu, unawaambia nini?
Oya, mashabiki wa Yanga, foleni bado ipo na huu ni siku ya kwanza uzinduzi. Jezi za Yanga hazijawahi kulala chini. Mimi nakwambia Scope Boy, achana na maneno ya mitandaoni. Wanaoposti sio wanunuzi. Waandishi nyezi jezi hamzivai. Wanaonunua ndo wanajua ubora wa hizi jezi. Hizi jezi ni tamu na zitaenda. Wallahi mimi naangalia kila shabiki wa Yanga kapendeza. Na ningekuwa na dada nyumbani, ningemteua mmoja aliyependeza zaidi nikaenda kumuozesha dadangu free mahali jezi ya Yanga. Wewe uzi wa hatari huo. Umependeza sana. Kiukweli lazima wife nimpelekee moja. Takuwa najisikia raha nikimwona ameivaa.
Timu wanayo lakini hakuvaa hizi jezi.
Yanga. Wewe acha kuchokonoa huko, huko tupaache huko. Huko ni kwingine utasababisha hapa nianze kulia. Hiyo dabi sitamani hata tarehe ifike. Na watu wako wanaanzisha migomo huko. Yanga anatisha. Wewe vile viwanja unafanya masiala mazoezi wanaofanya. Yanga wanafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Sisi jioni tuna session ya kupiga picha. Ukienda gym, nisikilize mwanangu, gym ni sehemu ya mazoezi. Mimi tu hapa nafanya interview kwenye jua, jasho linanitoka. Wewe inakuwaje gym? Kaangalia zile picha za gym. Watu wanaenda kupiga picha tu mule ndani. Mtu yuko gym hata jasho hana.